Habari, kwa jina naitwa Mr. Mangula kutoka katika mtandao wa Makazi. Karibu leo tuangalie ramani ya nyumba ID 19790, vyumba vinne inayotumia tofali 5760 kwenye kuta na tofali 2136 kwenye msingi pamoja na bati 99. Ni ramani ya nyumba ya contemporary style nzuri. Sijajua wewe unaionaje, lakini binafsi mimi naona ni nzuri na watu wengi wamekuwa wakiripoti kwamba wamevutiwa na hii nyumba. Ni nyumba ambayo ni ya contemporary, jenga katika nchi ambayo unaishi, uwe Tanzania, uwe Malawi, uwe South Africa. Ni nyumba ambayo ukijenga it is appreciable, inavutia, elegant, ni nyumba ya kisasa. Angalia rangi ya madirisha, angalia veranda ilivyokaa, ipo very cool na ni simplicity fulani. Iko safi sana, inatanga stone, urembo fulani, lakini pia ina veranda zake ambazo zimekaa vyema. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni nzuri ya vyumba vitatu, ya vyumba vinne. Tuangalie namna ambavyo imekaa, ambapo hapa ni veranda ya mbele, unaingia sebleni, ambapo veranda ya mbele hapa pap, ndio hapo unaingia sebleni. Sebleni then kuna dining upande wa kulia, nyuma yake kuna jiko, ambapo hilo jiko ndio hili hapa, imekaa hapa eneo hili hapa. Huu mlango ndio huu hapa, hichi kidirisha na dirisha kubwa, dirisha kubwa, kidirisha, mlango huu hapa. Alafu then kuna store iko pale. Then ukipita kwenye corridor hii hapa kuna chumba cha master kiko mbele upande wa kushoto, kina sehemu ya makabati ya kuvalia pamoja na shower bafuni. Then kuna chumba cha public, choo cha public kiko pale pamoja na kilaundry kidogo. Alafu then unaingia, kuna corridor imekata kona, kuna vyumba vitatu. Chumba cha kwanza kina choo chake ndani, cha pili ni single, cha tatu kina choo chake ndani. Kwa hiyo ina vyumba vinne, viwili vina vyoo ndani, kimoja kina choo na dressing room ndani, alafu kimoja ni single. Pia kuna choo cha public. Kwa hiyo ni nyumba nzuri ya vyumba vinne kama inavyoonekana. Ni nyumba ambayo unaweza ukajenga popote pale nchi uliopo, uwe South Africa, uwe Ghana, uwe Nigeria, popote pale unajenga. Sasa tuangalie size ya kiwanja ambayo inahitaji kwa hii nyumba. Urefu wa kiwanja chako kisipungue mita 23 na upana kisipungue mita 20, lakini pia size ya kiwanja isipungue square mita 600. Kwa hiyo kiwanja chako kisipungue vigezo vitatu: cha ukubwa square mita 600, urefu 23, upana 20. Lakini kama unataka upate kiwanja cha kujitosheleza cha kujiachia, basi urefu wa kiwanja chako kisipungue square mita 960. Size ya nyumba, tuangalie size ya nyumba sasa. Upana, I mean, sorry, twende kwenye size ya nyumba ambapo urefu wa jengo ni mita 18.3 na upana wa jengo ni mita 15.5 na floor coverage ni square mita 240. Kwa hiyo it means ina urefu wa mita 18.5, upana mita 15.5, urefu mita 18.5, upana mita 18.5 na ukubwa ni square mita 240. Na kiwanja chako na tofali zinatumia tofali kwenye msingi 2136, na kwenye kuta ni tofali 5760, tofali za bloku za inchi 6, bati 99 hizi za futi 10. Kwa hiyo ni nyumba ambayo sio ndogo sana, sio ndogo lakini sio kwamba ni kubwa sana, ila ni kubwa. Sio ndogo lakini sio kubwa sana, ni square mita 240. Kwa hiyo ni dream house. Kwa hiyo mtu ambaye anahitaji kujenga nyumba ambayo ni dream house, then hii nyumba itakufaa. Nyumba ya vyumba vinne itakufaa, ni nzuri na ni kubwa ya kutosha. Lakini je, tuangalie makisio yake ya gharama. Twende moja kwa moja kwenye cost estimator. Makisio ya gharama kwa mtu ambaye anajenga, makisio ya gharama ya vifaa plus ufundi. Msingi ni dola 8,900. Hizi ni gharama jumla ya gharama ya vifaa plus ufundi. Kuta ni dola 5,800, zege ni dola 5,800, paa ni dola 8,700. Kwa hiyo msingi, kuta, zege, paa, unakuwa umekamilisha kujenga boma la nyumba, ambavyo hivi vitu ukiviangalia jumla yake Ya kujenga boma, msingi, kuta, zege, paa, jumla ni dola 29,388, ambazo hizi ni sawa sana Tanzania shilingi milioni 68. Sasa itategemeana kwamba ujenzi, kama tukwambia haya makisio ya gharama hizi dola ngapi hizi, dola 29,000 ni makisio, zinaweza zikapanda au zikashuka. Kwa hiyo milioni 68 inaweza ikashuka kwenye milioni 60 huko au ikapanda milioni 70 na kwa hiyo ni plus or minus, au ni sawa sana Kenya shilingi milioni 3.200,000, Uganda yani shilingi milioni 104, Rwandan franc milioni 28, Burundian franc milioni 58, Congolese franc milioni 38, milioni 58, Ghanaian cedi ni 175,000, Nigerian naira ni milioni 12, South African rand ni 429,000. Kwa hiyo hayo ni makisio ya gharama kwa kujenga hii nyumba: msingi, kuta, zege na paa. Lakini hiyo pesa mtu mwingine anasema okay, hii dola 29,000 anaweza akaenda kopa benki labda kulingana kutegemea mshahara wake. Sasa ukikopa kwa muda wa miaka 10 kwa riba ya 13% kukopa hizi dola 29,000 au hizo milioni 68, itabidi kila mwezi mshahara wako usio unapungua, mshahara wako usipungue dola 970, na kila mwezi utakuwa unakatwa ni dola 370, 323, ambapo roughly mshahara wako usipungue milioni 2.200,000, na kila mwezi utakuwa unakata 750,000 kwa muda wa miaka 20, ambao utakuwa umepata kwa sababu utakuwa umepewa mkopo wa milioni 68 kujenga boma la hii nyumba. Au kama unataka kufanya uwekezaji, labda unataka kulime labda ni mpunga kwa muda wa misimu mitatu, kila msimu ulime ekari 46. Au kama unataka kufanya ni kilimo cha maparachichi kwa muda wa misimu miwili, basi kila msimu uwe na ekari 5. Au kama unataka kufanya ufugaji wa kuku layer kuku wa mayai kwa muda wa misimu miwili, basi kila msimu ufuge kuku 564 kwa kila msimu, kwa jumla misimu miwili. Kwa hiyo itategemeana wewe mwenyewe unataka kufanya biashara gani au upate mtaji wapi. Kikubwa tu angalia kwamba unavyojenga nyumba yako, jenga nyumba ile ambayo utaweza kumudu gharama kwa muda wa miaka 3, 4, 5, ukiwa umejipanga. Kama utumia fedha zako mkononi, huo umeweza kumaliza kujenga nyumba mpaka finishing. Sasa haya makisio ya gharama tulionyesha hapa ni ya kujenga boma, msingi, kuta, zege, paa. Kujua makisio ya gharama nyingine kama sijui dari, umeme, mabomba maji, mashimo ya choo, rangi, jiunge wanachama, njoo kwenye website yetu, tafuta sehemu yote ambapo pameandikwa membership au wanachama, lipia, utaweza kuona hivi vitu pamoja na ramani kwa kila nyumba ambayo tutafungua katika website yetu. Karibu kwa swali chini kwenye komenti, mshirikishe ndugu jamaa na marafiki, share kwa mume wako, mchumba wako, muangalie, mdiscuss kwa mke wako, ili at the end mnavyosema hivi tunaenda kujenga hii nyumba, mjenge ile nyumba ambayo mmeafikiana na mtaweza kumudu gharama. Asante kwa kunisikiliza, subscribe kwenye channel yetu, mshirikishe mwingine.